Hili swala la Babu Tale lilienda kwa muda mrefu sana, labda nitoe historia kidogo fupi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa karibu sana. Tumeuguza si chini ya mwezi mmoja na nusu. Babu Tale alikimbia kabisa nyumbani kwake, aliondoka kwa sababu alikuwa anashindwa kuwajibu watoto. Kila anapoingia nyumbani wanamuuliza, mama kashamaliza kuchoma sindano, mbona harudi? Tale akahama akarudi aje kukaa nyumbani na mimi, analala kwenye kochi, ananiambia chumba chetu kiko wapi, mbona umekigeuza ofisi? Nikamwambia Shamsa anatoka karibuni, wewe usijali, hebu kaa hapo, acha kelele zako, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapoteza mwelekeo kwa mkewe kuumwa. Sikutaka kuongea haya mengi sana, lakini ni bora watu wajue kitu ambacho kilikuwa kinampitia Tale mpaka kufikia hapa leo tulipo na tumekusanyika wote. Babu Tale ilifika sehemu anakaa mara kazima kalala. Namshangaa, namuuliza wewe vipi? Anaambia huwezi kuelewa, leo Shamsa amepata nafuu, ndio napata nafasi ya kupumzika, siwezi kulala. Simu inakuja dokta na manesi na za dua za mashekhe, kama alivyokuwa anasema shekhe hapa, walikuwa wanafanya visomo. Ni kweli kabisa, ni vitu ambavyo vilikuwa vinampitia Tale, na sometimes anakuwa anapoteza mwelekeo. Ilifika sehemu alienda kwa Sheikh Mufti Shemkuu, alitaka kutoka kwenye gari, baada ya kuweka D anaweka reverse, anarudi. Kila naona mbona gari inarudi nyuma baada ya kwenda mbele. Alikuwa kachanganyikiwa, anasema sijui nafanya. Kwa hiyo naomba tumwombee dua ndugu yetu Babu Tale aweze kupitia mtihani mgumu, aweze kufanikiwa. Na kingine nachotaka kushukuru kwa Babu Tale kuwa baada ya mtihani huu na umeweza kusimama hivi, kweli nimeamini sasa ule kusema uongozi ambao unakufaa sasa, huu unahitaji zaidi ya huu, kwa sababu sasa hivi una wajukuu hawa kina Rayvanny, Mbosso nani. Sasa hivi ulikuwa unajiringia, Shamsa ataangalia watoto, mimi nikitoa hela tu namaliza. Sasa hivi Shamsa hayupo ndugu yangu, hili jukumu ni lako. Kwa hiyo tutalibeba, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kumbuka kuna watoto wako kina Rayvanny, Mbosso, Diamond, Zuchu, wote na wote watakutegemea wewe, mgongo wako. Hatutokuacha, tutakuwepo na wewe siku zote, na umati wote uliokuwepo hapa watasaidiana kuwa na wewe. Inshallah tuombe kwa hicho kifanikiwe. Kingine nataka kusema, niliona mheshimiwa diwani hapa. Mimi sio mwanasiasa, si